Swali lingine linasema, je, ikiwa ninafanya amali ya kheri ambapo najua Allah anaipenda na namuomba anipokelee, lakini amali hiyo mume wangu hajui kama naifanya, je, nitakuwa napata makosa? Hakuna kupata makosa, itakuwa napata dhambi, itakuwa nafanya makosa, hakuna kupata makosa. Haya, umefahamika. Kiufupi ni kwamba hii amali ya kheri unayoifanya hukutaja ni amali gani kwa hakika, na mambo mengi huwezi kuyahukumu namna hii. Ikiwa hiyo amali ni kwamba naye ana haki yake ndani yake, ni lazima ajue ni amali ambayo kwamba ana haki yake au unampotezea haki yake, lazima naye ajue, aridhike. Lakini amali kwa hamna haki yake ndani yake, hana haja ya kuaridhika. Pesa yako mwenyewe kwa mfano, na pesa yako mwenyewe yeye haingii, hayumo. Fanya mwenyewe unavyotaka katika mambo ya kheri, jenga msikiti, jenga chuo, jenga nini, saidia watu maskini, huna haja akajua, asijue, akataka, sitake, akaridhika, siridhike, si yake, hajamhusu. Pesa yako mwenyewe, yeye hayumo. Lakini kwa amali ya kheri, lakini amali ya kheri yenyewe unakwenda unampotezea yeye, anakutaka kwa nyumbani uwepo, anakuhitaji, unasema natoka na kwenda huko kwenye amali ya kheri, hivyo haiwezekani. Ni mfano tu nakupa. Kwa hivyo angalia kwamba je, katika amali ya kheri kuna haki yake au hakuna. Ikiwa kuna haki yake, la, mpaka aridhike kwa mwenyewe. Ikiwa hakuna haki yake, na haki ninazozungumzia si kwamba lazima iwe haki ya pesa tu au ya mali. Haki ya pesa na haki ya kuwa yeye yuko pamoja na wewe katika wakati wenyewe. Isipokuwa hilo jambo liwe ni jambo la wajibu, limekuwajibikia, lazima ulifanye, ambapo kwamba inakuwa hata huhitaji ruhusa yake. Hicho kitu kingine, hukumu yake nyingine. Wajibu uliokulazimu hautaki ruhusa. Kwa mfano, mwanamke tayari pesa ya hija nayo imekamilika, na mahram kwenda naye yupo tayari, baba yake yupo, kaka yake yupo, wanakwenda pamoja. Mwanamume haruhusiwi kumzuia, na hataki kumzuia, anakwenda tu, kwa sababu hii ni wajibu. Ni kama kusali, huwezi kumwambia kwamba mtu asisali kwa sababu mume hataki. Tumefahamiana. Mwanamke anataka kujua kusoma Qur'ani na mume hajui kusoma Qur'ani, hajui kumsomesha au hawezi kumsomesha. Kwa hivyo atamwambia mtafutie mwalimu amletee, kama hakuweza, hakutaka hilo, atatoka ataenda kusoma, na kila ambalo kwamba limemwajibikia. Kwa hivyo nisikubaishe sana, hii amali ya kheri unayoifanya utazama kwamba ana haki yake, basi lazima haki yake apewe kwanza, au aridhike. Kama hana haki yake, ni yako peke yako. Kwa mfano pesa zako peke yako mwenyewe unaweza kujenga msikiti, ukajenga nyumba, ukajengea, ukasaidia maskini, mayatima na wengine, akajua, sijue, akataka, asitake, ni kheri yako mwenyewe. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.